Chakula. Haleluya. Biblia inaonyesha vile ambavyo watu wasiomjua Mungu mioyoni mibaya wajui kujali watu. Na leo naona ulimwengu wa leo bora ukutane na simba na dubu kuliko binadamu asiyemjua Mungu. Mwanadamu asiyemjua Mungu ni hatari, hajui kusamehe wala kuachilia mabaya ya watu wengine. Ndio unaona mauaji kila kona, wizi umetapakaa, nyumba zinavunjwa, ndoa zinavunjika, kwa sababu wako wanadamu wabaya kuliko wanyama. Na huyu tajiri kwenye siku zake alikuwa mtu mbaya asiyejali, hakujali maisha wengine, alijiona bora kwa mali zake, alijiona bora kwa utajiri wake, alijiona maarufu kwa sababu yeye ana mali, hakujali maskini kule chini. Wanakuja nyumbani mwake anawalisha makombo ya chakula. Na Biblia inasema huyu maskini alikuwa anakula pamoja na mbwa wa tajiri. Unajua ukiona kwamba tajiri wengi wanajilinda kwa ulinzi wa aina mbalimbali. Alikuwa na mambwa yake yanapokula chakula cha makombo, na Lazaro anakula namna hiyo. Hakujali maisha ya Lazaro, hakujua kwamba Lazaro ni mwanadamu kama yeye, lakini hali ya umaskini tu ndio inamtesa. Na Biblia inasema alikuwa na madonda, hata kumchukua kumuuguza hakufikiria hayo, akajiangalia nafsi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha haya Biblia inasema siku moja Lazaro akafa, kama alivyofariki Stefano ametuacha. Roho inatengana na mwili. Maskini naye akafa akaondoka mwilini. Biblia inasema alipoondoka akapelekwa kifuani kwa Ibrahimu. Alipopelekwa kifuani kwa Ibrahimu akapumzika baada ya mateso yake duniani. Kwa kweli maskini alimjua Mungu. Maskini alikuwa anamheshimu Mungu. Maskini alikuwa anajua kwamba kuna Mungu aliyeniweka, akaweka tumaini kwa Mungu aliye hai. Lakini Biblia inasema tajiri hakujali wala kumcha Mungu. Na siku moja akafa na akazikwa. Alipozikwa akajikuta yupo kuzimu. Wako watu wengi sana wajui ya kwamba maisha ulionayo yanachagua mahali pa kwenda. Leo uko duniani uko hai, nataka nikwambie wakati unaishi lazima ufikirie kama unavyopanga mipango ya kutafuta pesa, panga mipango ya kwamba siku utakapoondoka unataka kwenda wapi. Hakuna sala ya dini, hakuna sala ya mchungaji, hakuna sala ya shehe wala ya askofu wala ya mtume itakutoa mahali pa mateso. Maisha ni kupanga na kuchagua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanafikiria kwamba wakifuata taratibu za kidunia wanaweza kuokoka na hukumu. Biblia inasema Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Wanaomkataa Yesu wana hasara. Haitakusaidia maombi kama haya. Huyu Stefano, kinachoamua sasa hivi huko alikwenda ni maisha yake. Hata tungeomba kwa machozi, watoto angelia, mke angelia, sijui nani angelia, hatubadilishi maisha aliyoishi. Kwa sababu ukiwa hai ndo unachagua. Unachagua leo. Haiwezekani ujiuze, uvunje ndoa za watu, uharibu wa familia za watu, watu walale kwa shida, tukikuzika tukupatanisha na Mungu, haiwezekani. Kila mtu anapanda alichovuna. Huwezi kupanda maharage ukavune ngano, haipo. Mungu sio kichaa. Na Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda ulevi utakutana na gharama ya ulevi. Ukipanda uasherati utakutana na gharama ya uasherati. Alichopanda tajiri ndicho alichovuna. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako na amechukia, mbio hii inakuhusu bado. Mwangalie tu jirani yako na amechukia, mbio hii bado inakuhusu. Kuna wengine hapo wanakasirika, kasirika upasuke, lakini kufa utakufa. Picha yako tutabeba, msalaba wako tutabeba, na jeneza lako litabebwa, lakini hakuna maombi yataamua mahali pa kwenda isipokuwa namna umeishi katika siku zako. Haleluya. Vuta bangi sana, na bangi zinakufanya kuwa hangover. Unatembea kama vile jogoo, barabara yote ni ya kwako, unatukana watu, unajiona umefika mahali salama sana, lakini siku ukifa bangi itaondoka, itabaki kwenye akili za udongo. Roho yako itakuwa na akili ya kwamba wewe si udongo, wewe si wa dunia hii, wewe ni wa rohoni, na utarudi siku moja ulikotoka. Uchaguzi ni leo. Haleluya. Biblia inasema kule kuzimu tajiri kiburi kikakoma, akainua macho yake juu, kwa mbali akamwona yule maskini aliyekuwa anampa makomba ya chakula nyumbani kwake, yuko kwenye kifua cha Ibrahimu, amepumzika baada ya mateso yake, amepumzika baada ya tabu zake. Inawezekana kuna watu wanawacheka kwa sababu wana Yesu leo. Nataka nikwambie Siku watapumzika, watasahau vicheko na dharau zako. Na tajiri akamwona Lazaro yuko kifuani mwa Ibrahimu amepumzika. Biblia inasema akamwomba Ibrahimu, baba Ibrahimu, na kuomba mtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake ili aje aniburudishe ulimi wangu, kwa kuwa mahali nilipo nateseka, ni mahali pa shida, wala sina raha. Ibrahimu akamwambia, sikiliza tajiri, wakati wa siku za uzima wako, wakati wa siku za uhai wako, wakati unamiliki mali na majumba, unaendesha magari ya kifahari kule duniani, wakati unajulikana ni mtu mkubwa, haukujali maisha ya maskini, uliona kwamba wana maana kabisa, ukaona wafai kwenye maisha yako. Biblia inasema ya kwamba yule tajiri akaendelea kuomba, akamwambia Ibrahimu, na kuomba hata kama hilo haliwezekani, naomba mtume Lazaro aende duniani ahubiri ndugu zangu, awaambie kwamba huku niliko ni mahali pa mateso. Ni kweli duniani tulikataa neema, tulikataa kuokoka, tulimkataa Yesu, lakini tulipo ni mahali pa shida. Akahubiri ndugu zangu. Biblia inasema la tajiri Ibrahimu akamjibu akasema, duniani wako watumishi wa Mungu, hata akitoka mtu kwa wafu akahubiria wanadamu hawezi kukubali, kwa kuwa wasipowasikia walio hai hata marehemu atawasikia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maombi ya tajiri akakoma. Kuna wakati saa itafika, utaeleza mambo mengi, utakoma, utanyamaza. Yesu ananyamaza, haendelee kusema tena habari za tajiri. Baadaye Ibrahimu anasema tumetengwa na shimo kubwa. Nataka nikwambie uchaguzi ni wa kwako. Stefano ameondoka, hatuko naye tena hapa, lakini huko aliko anajua, ana siri alikokwenda. Mimi na wewe tunapiga picha ya akili, lakini hatuna picha kamili. Tunajaribu kufikiria ni shimo la namna gani, lina kilomita ngapi, umbali wake ni mkubwa kiasi gani, hakuna anayejua. Lakini Stefano saizi anaelewa anachosema na watu ya kwamba kuna shimo kubwa limewatenga wema na wabaya. Wabaya wanatamani kwenda kwa wema, lakini haiwezekani. Walipewa nafasi duniani wakaikataa. Nataka niwaambie Watanzania unaonisikiliza kwenye mchana wa leo, Mungu anawatafuta ili muache mabaya. Anatamani mkilala msiende kuteseka. Anatamani ukilala usiende kufa mahali pabaya, usipotelee pabaya, usiende mahali pa mateso. Anatamani ukiondoka uungane na malaika mbinguni, umtukuze Bwana, kwa kuwa kuna tumaini. Wenzio tukilala, hata tukisemwa, hata tukikataliwa, tunayo matumaini ya kwamba tutaokoka na huko kuzimu hatutaenda kuzimu, tutaenda kwa Bwana. Sema amina. Haleluya. Chagua kuokoka leo. Nisikilizeni vijana, miaka imefupishwa. Saizi hata mkuwa mjanja miaka 40 unafika umechoka. Hata ungekuwa mjanja miaka 50 umechoka. Hata ungekuwa mjanja yani miaka 60 ndio babu wa kuchoka. Watu wanachoka mapema kwa kuwa dunia imegeuka. Una muda mchache kuishi, una muda mfupi sana, na unapozidi kuishi ndio unakielekea kifo. Kadri siku zinavyoongezeka unakifuata kifo. Kifo ni hatua zako, na kwa hatua zako kila siku unakifuata kifo. Hakuna namna utakikwepa kifo, kwa kuwa kifo kiko mbele yako. Usalama wako ni kubadilisha maisha yako. Wanaoiba waache kuiba, walevi waache kulewa, wazinzi waache kuzini, makahaba waache ukahaba wao, majambazi waache ujambazi, wauaji waache kuua, wache wanaoroga watu waache kuloga watu, waganga matapeli waache kutapeli watu, wala rushwa waache, kwa kuwa saa ya Bwana inakuja, iko mbele yako na hautaweza kuikimbia. Haleluya. Ukitaka kujua, nenda pale hospitali wakati watu wanakata roho. Kama ingekuwa watu wanaweza kukimbia mauti, au wasingekimbia, tusingekuwa tunawazika, makaburi yote angekuwa hai. Lakini kwa bahati mbaya mauti haikimbiliki. Mauti ni kitu kigumu sana. Mauti ni wewe kuondoka kwenye mwili. Kwa hiyo ikifika hiyo saa hutaweza. Madaktari watajitahidi kukupa madawa, watakupa madripu yatawezekana. Kitakachokusaidia ndugu yangu ni wewe kumpa Yesu maisha yako. Sema amina. Haleluya. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Lakini nikwambie kifo kiko mbele yako. Wako wanakufa kwa magonjwa, wako wanakufa kwa ajali, wako watu wanafia mabafuni katika nyumba zao. Aliingia kuoga, wanakubeba mwili wa marehemu, hakujua kama atafia bafuni. Wako wanasema nipumzike, kesho niende kazini.
Asubuhi anaamsha maiti kitandani. Mwanadamu kifo ni fumbo, hakuna anayejua saa yake hapa. Lakini rehema za Mungu zinakwambia haya. Kumbuka siku zako ni fupi, zimefichwa, hujui utaondoka saa ngapi. Inawezekana leo ni kijana sawa, lakini vijana wengi wamezikwa ndugu yangu. Napomaliza kusema maneno, fikiria njia zako, fikiria hatua zako, fikiria matendo yako. Kama Mungu akikuita wewe utaenda wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Utaenda wapi mwanamke? Utaenda wapi mwanaume? Utaenda wapi kijana? Utakuwa mgeni wa nani? Utakapokuwa unaondoka, sisi tunamzika Stefano. Baada ya kumzika baki mtu hapa. Wakati mwili wako unaachwa kaburini peke yake, roho yako itakuwa inaenda wapi? Utakuwa mgeni wa nani we binti uliye hapa? Ni heri kufikiri kabla hujaondoka. Ni heri kufikiria kabla hujaitwa kwenye mwili wako ukaondoka. Maana Yesu anajua alikufa kwa ajili yako. Huna namna, utakopa kifo kiko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako.